Yes, mtazamaji, tupo katika tamasha la Shule Excellence Fair la mwaka 2025. Ni tamasha ambalo limeandaliwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuzungumzia zile shule ambazo zinafanya vizuri hapa nchini kwetu Tanzania, na hapa nipo na bosi ambaye ameliandaa hili tamasha. Bosi, mambo yanakuwaje?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Mimi nipo vizuri kabisa. Watanzania wanatamani kufahamu tamasha la Shule Excellence Fair kwanza kabisa linahusiana na nini?
Asante. Kurekebisha kidogo, ni maonyesho ya shule na ni shughuli ambayo inawakutanisha wazazi na shule ambazo wanapenda kutoka maeneo yote ya nchi, na kwa kiasi kikubwa maandalizi yamefanyika, na kwa hivyo sasa hivi wazazi wanayo fursa ya kuja kuchagua zile shule wanazozipenda. Tunazo shule kutoka maeneo yote ya nchi kwa maana ya Zanzibar, Mara, Mtwara, Mbeya, Songwe na kila mahali kwingine ambako nafikiri kuna shule bora. Na wazazi wa Dar es Salaam wanapenda shule ya mikoani kwa sababu ya watoto kupata mazingira tofauti, lakini pia ada zinakuwa nafuu. Kwa hiyo leo wanayo fursa ya kuja kuona hizo shule kama zinavyotakiwa.
Okay, lakini pia tunatamani kufahamu dhamira kubwa hasa ambayo imesababisha kwamba mkaliandaa hili tamasha. Yaani dhamira kubwa kabisa ilikuwa ni nini?
Dhamira kubwa ni kupunguza mahangaiko ya wazazi, kupunguza kuondoa gharama ambazo wazazi wanatumia. Wazazi wanasafiri kwenda mikoani kuzitafuta hizo shule. Kwa sisi kama waandaaji, kwa maana ya Moffett na Big Box, tukaona ni vizuri kuzileta hizo shule hapa jijini Dar es Salaam ambako kuna wazazi wengi, ili wazazi badala ya kwenda kusafiri kupoteza muda wapate hizo shule wakiwa hapa, watakuwa wamelinda muda wao na kazi zitaendelea, lakini wamepunguza gharama ambazo walikuwa wanatumia kutafuta hizi shule kuzifuata mahali ziliko. Lakini zaidi watapata shule sahihi, kwa sababu kwa mzazi kutembea kwenda kuangalia shule moja moja, anaweza kazunguka shule tano asipate ile anayotaka. Lakini katika eneo moja zinapokuwepo shule zaidi ya 100, kwa vyovyote atapata ile shule ambayo anapenda mwanaye aende kwenye hiyo shule.
Okay. Na hili tukio lilianzia mwaka gani kuanza kulifanya?
Hili ni tukio letu la kwanza, lakini litakuwa likirudia kila mwaka. Ndio.
Na ukumbi gani ambao mtakuwa mkiutumia mara nyingi? Ni hapa hapa Mlimani City ama kuna sehemu nyingine ambapo mtakuwa mkitumia?
Hilo ni swali ambalo litafanyika baada ya tathmini. Baada ya maonyesho hayo tunafanya tathmini. Yako maoni kwamba tunataka tupeleke pia maeneo mengine kama Dodoma na Arusha. Kwa hiyo hayo ni masuala ambayo baada ya tathmini ya maonyesho haya ya kwanza tutafanya tathmini na kutoa taarifa kwa wadau kwamba tunauendeaje mwaka 2026.
Okay, na mmeshafika katika maonyesho, mwitikio wa wazazi upoje katika swala zima la kutangaza shule ambazo zinafanya vizuri?
Asante sana. Ni mapema sana asubuhi hii, lakini tayari tumeshaanza kupokea. Kama unavyoona umati wa watu umeanza kumiminika kwenye eneo hili. Kwa tunaamini mpaka wakati wa ufunguzi mgeni rasmi atakapofika eneo litakuwa limefurika.
Okay, lakini pia naomba uzungumzie vizuri, uelezee vizuri jinsi tamasha linavyokuwa kwa mtu ambaye hajui kabisa kuhusiana na hili tamasha ambalo mmeliandaa katika siku ya leo.
Kama nilivyodokeza awali, haya ni maonesho, tusitumie sana neno tamasha, ni maonesho ya shule kuja kuonyesha shughuli wanazozifanya mahali walipo, na hii ni fursa ambayo tunaunganisha wazazi na shule. Kwa hiyo mzazi badala ya kwenda kutafuta shule anakuja kuikuta Mlimani City na anapata maelezo kutoka kwa muhusika wa shule husika kuliko kuipata mtandaoni au mahali pengine. Anapata fursa ya kuuliza maswali, anapata fursa ya kujibiwa maswali na wahusika. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tutarahisisha kupata shule sahihi za wanafunzi, lakini kupata mazao sahihi baada ya shule, na nchi itapata maendeleo.
Okay, lakini pia naomba tuzungumzie kwa wanafunzi. Katika shule ambazo umekuja kuzitangaza, naomba uwathibitishie kwamba zinafanya vizuri sana kwenye swala zima la kitaaluma, kwa sababu wazazi siku hizi wanahitaji shule ambazo zinafanya vizuri sana kwenye swala zima la kitaaluma.
Hatujaishia tu kwenye taaluma. Shule zote zilizoko hapa ni zile shule zinazofanya vizuri sana kwenye taaluma, lakini kwenye maadili na kila kitu, kwa maana kwamba mwanafunzi anapotoka shuleni alikuwa ni kiumbe anayestahili kuishi kwenye jamii. Sisi tunatamani sana kuona wazazi hawaegemei sana kitu kimoja, wanauliza kuhusu maadili, wanauliza kuhusu imani, watauliza maswali yote na watapata majibu na watakuwa na amani kwamba mtoto wanampeleka kwenye shule ambayo kwa hakika ni ile ambayo anaipenda.
Okay, naomba uzungumze kitu chochote kwa watazamaji ambao kwa sasa wanakutazama kuhusiana na maonyesho haya.
Niwaalike kwa wingi sana waje, hakuna fursa hii itatokea tena mwaka huu isipokuwa kwa wakati huu. Wanakaribishwa sana.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.